Kagere na wakati anamuingiza Bwalia, unaona kabisa kwamba kulikuwa na mchezo umebadilika moja kwa moja.
Bwalia.
Kwa hiyo nafikiri kocha alikuwa kama professional, na ndio maana yeye ni kocha, si ni mashabiki, alikuwa anasubiri muda sahihi kwake. Kwa hiyo naona anafanya kazi yake sawa sawa.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wengi sana walikuwa na ile kitu ya kusema kwamba Simba msimu huu sio tu nusu finali, wanaenda kuchukua kombe moja kwa moja. Kwa ushindi wa leo dhidi ya AS Vita kwa goli 4, unadhani goli mwana FA Simba anaenda kuchukua ndoo?
Mpira unadunda, lakini tumewafunga Al Ahly hapa, tumewafunga Vita sana, tumewafunga Mere. Kila mtu ambaye aliletwa hapa kwenye kundi letu amelia hapa, na sio tumeweza kushinda mpaka na Vita kwao. Unaweza kuona. Kwa hiyo tuna game moja tu hapa iliyobakia ni Al Ahly kwao, ambayo unajua game za Waarabu zinavyokuwa ngumu kwao. Lakini kimsingi sasa hivi tunaweza kucompete na timu yoyote ya Afrika. Kiwango hicho tunacho, na kama unavyoona kwenye kundi letu sisi tumekuwa wa kwanza. Kwa hiyo hiyo inakupa picha kwamba Simba ya safari hii sio ile Simba ambayo ilikuwa inatokea miaka iliyopita kwamba kufika robo finali ni mafanikio kwetu. Sasa hivi kama tukiishia robo finali tutakuwa tumekwama tu, lakini sio kwa sababu hatuna uwezo. Uwezo upo.
Mara pap tunajua ni shabiki wa Manchester United, Simba na Man U. Kwa Mkapa toki mtu. Anakufunga wapi Manchester?
Anakufanyaje huyo?
Mimi naitwa Shamba au Spider wa Simba.
Bwana, kwa leo matokeo tumeona Simba amewapa raha sana, mmeweza kupata ushindi wa goli 4-0.
Ndio.
Ukiwa kama mshabiki wa Simba, unaizungumziaje mechi ya leo na mnawapa salamu gani katika mechi inayofuata?
Salamu zijazo, sisi ni matumaini yetu kwenda kufika nusu finali sasa hivi ndio kitu tunachokiangalia. Naamini kabisa kwamba Simba ikifika nusu finali basi tumechukua kombe. Yaani ikifika nusu finali tumechukua kombe. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu anatusimamia, japo tupo katika msiba mkubwa wa hayati John Pombe Joseph Magufuli, lakini tunaendelea kumwenzi na sisi kama ahadi zake alizosema, anatamani klabu moja ya Tanzania ije ichukue kombe la Afrika, basi naamini itakuwa ni Simba, na mwaka huu tunafanya yale anayoyahitaji.
Kwa sasa hivi kwa mechi ya leo ulivyoitazama, kuna mapungufu sehemu gani ambayo unahisi kwamba kwa mechi inayofuata mnaweza kufanya kama kocha akafanyia marekebisho na mkafanya vizuri?
Mapungufu madogo madogo yapo na kocha anafanyia kazi. Naamini kwamba mechi inayofuata itarekebishwa, basi tumuombe Mungu inshallah tutashinda.
Kamanda, unazungumziaje mchezo wa leo? Mmepata ushindi wa magoli 4 kwa goli 1. Unazungumziaje mechi ya leo Simba kwa namna alivyocheza?
Nasema tunawapa hongera kubwa sana hasa wachezaji wa timu ya Simba. Wamecheza vizuri katika kiwango kinachotakiwa, na pia tunawapa hongera kocha wetu Gomez. Ametuonyesha mfano mzuri. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema ni kwamba huu ushindi sio wa Simba peke yake, ni ushindi wa nchi nzima, na ushahidi wake ni kwamba tumewabeba timu nne mwakani, timu nne pamoja na mtani wetu Yanga.
Wenzetu.
Kwa hiyo pamoja na wengine watakaojitokeza.
Tukiangalia kama mechi zilizopita tuliona Simba akicheza dhidi ya AS Vita ilikuwa Simba anapata wakati mgumu sana kuweza kushinda AS Vita. Lakini leo tumeona, unaangalia kuna improvement gani kwa Simba kwa leo?
Haya ni matokeo ya uwekezaji mzuri. Ndio maana tunasema na Yanga nao waige mfano tu.
Ndio tunachowataka.
Waige mfano. Wasisite. Kuiga kitu kizuri ni sawa sawa kabisa. Kwa hiyo ule uwekezaji pamoja na utawala mzuri, na sisi wazee tu katika Simba ndio matokeo yake haya.
Lakini unaiona wapi Simba katika hatua? Unaona imeshafika hatua robo finali na sasa hivi Simba unaiona hapa inaweza kufika.
Sisi plani yetu sasa ni kwamba tuwe mshindi wa kwanza. Tukisha kuwa mshindi wa kwanza, maana yake tunakutana na mshindi wa pili.
Wa pili wale.
Na mshindi wa pili tunaenda kwanza kwao, alafu tunakuja kumalizia hapa kwa bega.
Huyo ni Kamanda Suleiman Kova. Alikuwa anazungumza kidogo.
Utamfunga Al Ahly nyumbani kwao.
Ndio lengo. Ndio lengo. Mashindano yake ni kushinda. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kuhusu Al Ahly. Na mliona jinsi tulivyowafunga hapa. Alafu angalia Vita jamani, Vita sio mchezo. Angalia leo waliofundishwa.
Wamedraw na Al Ahly kwao.
Wamepewa fundisho. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa ya Afrika. Na ni maagizo ya Mzee Magufuli. Sasa kwamba Simba wachukue ushindi. Kwa hiyo tunaendelea kuwaenzi.